Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, kama unafuatilia taarifa mbalimbali nchini Tanzania utagundua kwamba mapema kabisa hiyo jana Rais Magufuli aliweza kutumbua mawaziri na kisha kutengua kadhaa. Ni katika mabadiliko madogo aliyofanya katika baraza lake la mawaziri kwa kuteua mawaziri wawili na manaibu mawaziri wanne. Rais Magufuli alimteua Japhet Ngailonga Hasuna kuwa waziri wa kilimo, alafu pia alimteua Joseph George Kagunda kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Vile vile Mwita Waitara kuwa naibu waziri wa masuala ya TAMISEMI, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Kagunda ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji, akichukua nafasi ya Charles Mwijage ambaye ndiye alikuwa akishikilia nafasi hiyo. Taarifa hii tushaisikia kwa kina huko mwanzoni, sitaki kurudia, lakini nachotaka nikwambie ni kwamba mara baada ya maamuzi haya Mheshimiwa Rais, kuna wanasiasa tayari ambao wamekwisha kuingilia hili swala na kuzungumza chochote kitu, akiwemo huyu binti mwenye sauti ya zege kama wengi wanavyopenda kumuita, anaitwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe huyu. Anaandika, Mheshimiwa Mwijage karibu raiani kaka, hakika Tanzania ya viwanda imefanikiwa. Ulimwambia Mkulu kuna viwanda vikubwa zaidi ya 3,000, akajimwaga pale UDSM kongamano la uchumi, na isi kagundua ilikuwa fiksi, maana majimboni hatuvioni, sijui vipi vipo wapi. Sawa, hiyo ni tweet ya Halima James Mdee kwamba Mheshimiwa Mwijage karibu raiani kaka, hakika Tanzania ya viwanda imefanikiwa. Ulimwambia Mkulu kuna viwanda vikubwa zaidi ya 3,000, akajimwaga pale UDSM kongamano la uchumi, na isi kagundua ilikuwa fiksi, maana majimboni hatuvioni, sijui vipo wapi. Sasa pointi ya maana ama maana halisi ya huu ujumbe wa Halima James Mdee, anamsi Charles Mwijage, alikuwa ni waziri wa viwanda huyu na biashara, ametumbuliwa ujue, akanyang'anywa ile nafasi na anamwambia karibia uraiani. Yani Halima Mdee anamwambia karibu uraiani. Kwa hiyo atabaki kuwa tu mbunge wa kawaida. Na ikumbuke kwamba huyu Charles Mwijage ni yule waziri ambaye video clip yake ilikuwa inasambaa kwenye mitandao akilalamika na kusema kwamba jamani, mimi nina watoto, hichi kikombe kiniepuke kwa sababu mimi na watoto na naipenda kazi yangu. Kwa hiyo sitaki nisikie siku nimetumbuliwa. Na hilo balaa la kutumbuliwa tayari limemkuta na tayari ameingia kwenye historia miongoni mwa mawaziri ambao waliteuliwa na kisha kutenguliwa, ama kwa wametumbuliwa, niseme ni usemi ambao umezoeleka wa kawaida sana. Alafu mwingine aliyeweza kutweet ni pamoja na Zitto Zuberi Kabwe kuhusiana na swala hili la korosho pia. Yametutu kuhusiana na swala la korosho, nadhani anasema bei ya shilingi 3,000 kilo ambayo serikali inataka kununua korosho, na kwa takwimu alizotoa WM Majaliwa kuwa kuna tani 200,000 zilizovunwa, serikali inahitaji shilingi bilioni 600 kuwalipa wakulima. Fedha hizi zinahitaji idhini ya bunge kwa kufanya marekebisho ya bajeti mwaka 2018 2019. Lakini mwisho anasema rais akitaka kulifanya hili bila kufuata sheria tutampinga. Tunamshauri atumie fursa kuwa bunge lipo in session, na hivyo alete muswada wa sheria ya matumizi ili bunge lifanye kazi yake. Serikali izingatie hilo kwenye kutafuta jawabu la zao la korosho. Hapo chini kuna binti moja anaitwa Fatuma Karume aka Shangaza, anasema hamna hizo pesa, ndio maana wana wabana wafanya biashara wanunue korosho au wafutwe. Sawa eh? Kwa hiyo hayo ndo mambo. Na kuna kipande kidogo ambacho amekiweka hapa Zitto Kabwe, anasema katika mkutano wetu na waandishi wa habari tarehe 10 na tarehe 28 Oktoba tulishauri serikali kununua korosho za wakulima. Serikali kupitia kwa Rais Magufuli imesisitiza kuwa itanunua na ikumbusha serikali hasa rais kuwa yeye hana pesa, anapaswa kufuata sheria kwa kuleta muswada bungeni. Serikali inunue korosho yote kwa wakulima ili kuwalinda na bei ndogo kutokana na kushuka kwa bei ya korosho kwenye soko la dunia, kwa vile malengo ya serikali hayatakuwa kupata faida bali kufidia gharama za wanunuzi. Bei ya korosho haitashuka sana, kisha serikali iwauzie wanunuzi kwa namna wanavyoona inafaa. Lengo hapa ni kumlinda mkulima kwa kumpa bei nzuri. Zitto ameweza kuandika hicho kitu. Sasa ikumbuke kwamba haya mambo ya korosho na mambo ya kutumbuliwa kwa hawa mawaziri na wengine kubadilishwa, kupandishwa hadhi ni mambo ambayo yanatikisa. Ni miongoni mwa taarifa mbili kubwa ambazo zipo leo Jumapili hii ya leo. Na sasa Na zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais alisikika akisema kwamba hakuna wa kunitikisa, mimi ni askari nimeiva, uwezo wa fedha na jeshi tunavyo. Hasa ndipo ambapo anajibu ishu ya Zitto kwamba rais ana hela na shangazi anasema huyo Fatuma anasema serikali haina hela, lakini rais mwenyewe akizindua akikagua magari ya JWTZ yaliyoandaliwa kwa ajili ya ununuzi wa korosho endapo wanunuzi binafsi hawatatii maagizo ya serikali ifikapo Jumatatu Novemba 12 saa 10 jioni. Rais amesema huwa sitikisiki hata kwa upepo wa aina gani, waliojaribu kunitingisha walitingisika wenyewe. Baada ya saa 10 Jumatatu hakuna mfanyabiashara yote wa korosho atakayeruhusiwa hata kununua kilogramu 50. Korosho zote zitanunuliwa kwa zaidi ya shilingi 3000. Uwezo tunao, wanajeshi wa kusomba wapo. Sawa jamani, sawa ndugu zangu. Kwa hivyo hizo ndio Twitter mbili ambazo zinahusiana na taarifa hii, nami nikaona ngoja nizilete kwako. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.